Nafasi pia kumtambulisha Injinia Clement Kivegalo, mkurugenzi mkuu wa RUWASA,
Watumishi wa umma wanapaswa kutumia madaraka waliokabidhiwa kwa kuzingatia mipaka ya madaraka yao na hawapaswi kutumia madaraka hayo kwa manufaa binafsi, kuwapendelea marafiki na jamaa zao au kuwakandamiza wengine. Kwa hiyo hiki ni kitu kimoja cha msingi tunapokuwa tunafanya kazi kwenye nafasi zetu, hatupaswi kutumia madaraka yetu kwa sababu ya faida zetu na manufaa yetu, wala kufanya kazi kwa upendeleo. Walio chini yenu ni lazima mwambie watulie. Hatutategemea mtumishi wetu wa umma akawa chanzo au akawa mojawapo kwenye vurugu kama zitatokea. Hatuombei na hatupendi zitokee kwenye uchaguzi unaokuja. Tunaombea tupate uchaguzi wa amani na watumishi wa umma, we don't want at any time awe part ya tatizo lolote litatokea kwenye uchaguzi unaokuja. Nategemei ukute kwenye uko sehemu ya kazi umevaa kofia ya chama X, umevaa t-shirt ya chama X ndio unaenda kufanya kazi. Hapana. Au umevaa hata nguo yako ina nembo imechorwa hapa chata chama X. Sio sahihi.
Naomba watendaji tulioko kwenye sekta tujue dira yetu, kwamba dira yetu kama watendaji wa sekta ya maji ni nini, yaani tunatakiwa tufike wapi. Lakini pia ukishakuwa na dira utakuwa na dhumuni au mission. Kwa hiyo nayo ninaomba kila mmoja wetu hapa katika utendaji wetu tujue dira yetu, tujue dhumuni. Maana dhumuni ndio kufanya ufikie ile dira. Lakini pia tuna maadili yetu ili tuweze kufikia hiyo dira au katika kutekeleza ile mission. Hiyo naomba nitumie nafasi hii kuwakumbusha, kwa sababu vitu vyote tumeviandaa na katika kukumbushana ni vizuri tukavifahamu. Kwa hiyo ili tuweze kutekeleza majukumu yetu na kufikia malengo ambayo tumekabidhiwa, tunatakiwa tufanye kazi kwa ushirikiano.
na nyinyi ndio wasaidizi wetu sisi. Sio rahisi katibu mkuu au waziri afike kila eneo la nchi hii kwa wakati mmoja. Kwa kuwepo kwenu nyinyi kule katika yale maeneo, tunaamini kabisa wananchi wetu wanahudumiwa vizuri, lakini baadhi ya maeneo kwa kweli bado kuna changamoto. Wakurugenzi wamekuwa wakifunga milango na kwa tumekuwa wazito kweli kweli. Hata yale majibu ambayo tunawapa wateja mengine hayaridhishi na malalamiko bado yapo. Kwa hili ningewaombeni sana, hakikisheni mnalifanyia kazi kero za wananchi, lakini pia vile vile watumishi. Baadhi ya maeneo pia bado tunapokea malalamiko ya watumishi. Kwa kipindi hiki tusingetegemea hayo, tungetegemea kuona tunaomba fedha, tumekwama kujenga mradi huu unatushinda, tuwaletee hizo fedha badala ya kuendelea kupokea kero, malalamiko ya watumishi. Na haya myaondoe au kuyapunguza kwa kukaa nao, kaeni nao. Kuna mahali nilienda naongea na mkurugenzi kwamba unafanya vikao na wafanyakazi mara ngapi? Anasema au kufanya nao vikao au ni shida. Naomba mpite kumjitambulisha watambue.